Nataka nikufundishe somo hili kwa sababu Mungu anahitaji mimi na wewe tuishi ndani ya utiifu ili tuweze kupata baraka zitokanazo na yeye. Ndugu zangu, iko hivi, hatuwezi tukapata mema kutoka kwa Mungu kama bado hatujafanya mema ya kumpendeza Mungu. Narudia tena, hatuwezi tukapata mema kutoka kwa Mungu kama bado hatujafanya mema ya kumpendeza Mungu. Mungu wakati ambapo alipomwomba Adamu akamweka pale bustani ya Edeni. Adamu alikaa pale bustani ya Edeni sio kwa maamuzi yake, sio kwa maelekezo yake, bali ilikuwa ni kwa amri ya Mungu, kwa maelekezo ya Mungu, kwa neno la Mungu, ili Adamu wakati atakapotembea katika mapenzi ya Mungu ndipo aweze kufaidi mema yote ambayo Mungu alikuwa amemwandalia. Mfano wa Adamu ni mfano kwetu sisi wanadamu, yani mimi na wewe. Wakati ambapo tutakapoishi kwa kutenda yale yanayompendeza Mungu, ndipo tutakapopata baraka za Mungu. Hatuwezi tukapata baraka za Mungu kama bado hatujatembea katika kanuni za Mungu. Leo nataka nikufundishe, barikiwe sana. Amen, amen. Barikiwe sana. Leo nataka nikufundishe. Maandiko yanasema hivi kwenye Isaya 1:19, maandiko yanasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa nataka nikufundishe leo katika somo hili na nisimamie andiko moja tu, labda mengine Roho Mtakatifu atakaponiongoza hapo mbeleni ndipo nitakapokuambia, lakini andiko kuu la leo ni kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza na ule mstari wa kuanzia pale 16 mpaka hapo 19. Angalia kuelekea mpaka 20. Iko hivi, leo nataka nikufundishe somo linasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Isaya 1:16, maandiko yanasema hivi: jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Watu wa Mungu, angalia, maandiko yameanza kusema kwenye kitabu cha Isaya 1:16, maandiko yanasema hivi: jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Ndugu zangu, iko hivi, leo nitakwambia habari za watu waliotenda mema, na mimi na wewe tunatakiwa tuishi kwa kutenda mema, maana mema ni asili ya Mungu. Napozungumzia wema, umebeba upendo. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi, kutenda wema ndio asili ya Mungu. Mungu ni mwema, yeye ni mwema, anatenda mema siku zote. Tunasema God is good all the time and all the time God is good. Yaani Mungu ni mwema nyakati zote na nyakati zote Mungu ni mwema. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi, Mungu anatutaka tuweze kutenda mema. Maandiko yanasema tendeni wema bila kuzimia nini? Moyo. Wakati unatenda mema, tenda mema kwa kumtazamia Mungu. Wakati unatenda mema, tenda mema kwa kumtazamia Mungu. Usitende wema kwa kutaka mwanadamu mwenzako aje kukurudishia fadhila, isipokuwa tenda wema kwa kutaka Mungu akulipe nini? Mema. Iko hivi, tenda wema kwa kumtazama Mungu, ila usitende mema kwa kumtazama mwanadamu kwamba akurudishie wema. Kuna watu wengine mmesha kutenda wema, sawa eh? Aha. Yaani angalia, kuna watu wengine mmekwisha kutenda wema, lakini wale mliowatendea wema, amen, barikiwe sana, barikiwe sana. Angalia, kuna watu wengine.
Kutenda wema, lakini wale mliotendea wema wakaja wakawageuka. Wakati unapomsaidia mtu, angalia, usimsaidie mtu kwa kutaka mtu ndio akurudishie fadhila, isipokuwa wakati unapomsaidia mtu, msaidie mtu kwa kumtazama Mungu, yeye akurudishie fadhila. Nikaona jamaa Kawanga na moyo mzuri, anafanyaga pranking, anakwenda anavaa tu ovyo ovyo tu, anavaa tu ovyo ovyo tu, ovyo ovyo tu. Nampenda Kawanga, ndio maana namzungumzia mara kwa mara. Anachokifanya, angalia, anavaa ovyo ovyo tu, anakwenda kwa mtu ambaye anakupi, kwa mtu anampima imani kwamba je, hivi wewe una upendo? Je, wewe una moyo mzuri? Amekuja kama chizichizi mokota makopo, sawa? Alafu anajifanya kama vile zimefyatuka, kumbe ana akili timamu. Anakupima wema wako. Kuna mzee mmoja Kawanga akamsaidia. Alipomsaidia alimpa chakula, akampa na pesa. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Amen. Akampa pesa, akampa na chakula. Lakini alivyorudi mara ya pili, mzee yule akawa ameshamsahau, akamtandika bakora. Barikiwe sana. Akamtandika nini? Bakora. Na ndivyo jinsi wanadamu sisi jinsi tulivyo. Angalia, unamsaidia mwanadamu leo, lakini akishakula akashiba anasahau. Na ndio maana wakati unatenda mema, mtendee mtu mema kwa kumtazama Mungu. Tusichoke kutenda mema. Nisikufiche, mimi nafurahia sana watu wote ambao wanaotenda mema, kwa sababu kutenda mema ni asili ya nani? Ya Mungu. Angalia, kutenda mema ni asili ya nani? Ya Mungu. Wewe uko mahali hapa, usichoke kutenda mema. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 1:16, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Leo hii kuna vijana ambao mimi naangaliaga sana mtandaoni, kwenye mitandao ya kijamii, sawa? Kuna vijana ambao leo hii Mungu amewainua na amewainua kupitia mtu sahihi. Kwa mfano, nimzungumzie mtu mmoja anaitwa Koi Mzungu. Huyu jamaa ana moyo mzuri sana. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi. Kuna watu kama kina Ndalo, wale wacheka tu, sawa? Wale wakina nani, wakina Saidi Saidi, wale wacheka tu, wale wanaochekesha chekesha wale, sawa? Na Mungu tu azidi kuwainua. Angalia, kuna wakati fulani nikawa naangalia kipindi fulani ndio wakiwa naanza kwenye mashindano ya Cheka Tu. Barikiwe sana. Amen, barikiwe sana. Kwenye mashindano ya Cheka Tu walikuwa katika hali ya udogo, katika hali ya unyonge, lakini kuna mtu mmoja ambaye ana moyo wa ubaba anaitwa Koi Mzungu, akawashika mkono, akawa anawatia moyo, anawaambia msiogope, ninyi mnaweza, Ndalo unaweza, Steve unaweza, Saidi Saidi unaweza, msiogope, mnaweza. Akasema msiogope, mnaweza. Leo hii wana maisha mazuri, vijana wa Cheka Tu wana maisha mazuri. Kwa sababu gani? Kuna mtu mwenye moyo ubaba ametenda wema. Na kuambia mfano wa hawa ili wewe ulioko mahali hapa uweze kutenda mema. Msaidie mtu leo, kuna nafasi Mungu amekuweka wewe ili ufanyike kama daraja uweze kuwavusha wengine. Maandiko yanasema hivi, jifunzeni kutenda mema. Barikiwe sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Watu wa Mungu, angalia, jifunzeni kutenda mema. Siku moja nikaona tena dada yangu mwimbaji wa nyimbo za Injili, dada yangu Upendo Nkone. Kuna dada yangu mmoja anaitwa Lilian Mwasha. Lilian Mwasha akaungana na timu yake, wakapanga kumnunulia gari nzuri. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone. Angalia, wakajiorganize kama timu, wachungaji, watu tofauti tofauti, mashirika tofauti tofauti, wakamnunulia Upendo Nkone gari nzuri, gari nzuri. Barikiwa sana mkoo. Mungu akubariki sana. Nakumbuka Upendo Nkone akawa analia, anashukuru. Jamani, vile ndivyo ambavyo Mungu anataka. Mimi na wewe tukiishi kwa kusaidiana, upendo ndio jambo la maana ambalo Mungu analihitaji kutoka kwetu. Leo nitakwambia habari za watu waliotenda mema ambao binafsi wamenigusa moyo wangu, wamenigusa moyo wangu. Na ninakwambia haya ili wewe uweze kutenda mema, kwa sababu Mungu asili yake ni mema. Kwa sababu Mungu asili yake ni nini? Ni mema. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 1:16 inasema hivi, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usio mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Jamani, iko hivi, wakati tutakapokuwa watu wema, Wema ni asili ya Mungu. Wakati utakapokuwa na moyo mzuri, utakapokuwa unatenda mema, amini nakwambia, wema unaotenda leo hautasahaulika maishani mwako, hata siku hata hiyo, hata siku hata moja. Unaweza ukaona kama vile unapoteza, lakini angalia, siku zote anayetenda mema amepanda mbegu. Mbegu uliyopanda itakuja kuota. Kama hutapata mavuno wewe, lazima atapata mtoto wako. Kuna jamaa mmoja katika mitandao ya kijamii, yeye ni mwandishi wa habari, chombo chake ni CNS, kitu kama hicho, sijakosea. Angalia, yeye akaunti yake inaitwa The Umbrella. The Umbrella. Akamsaidia kijana mmoja anaitwa Haji. Haji alisoma form 6, alipata 1 ya 8. Akaenda chuo, akawa anasoma hapa UDSM Haji. Lakini angalia, kwa sababu ya maisha hapa na pale, Haji alifiwa na mama yake. Nakupa tu story uweze kuelewa na kuzungumzia habari za wema. Haji alifiwa na mama yake. Baada ya kufiwa na mama yake, akiwa yuko chuo, hata mazingira ya ada yakakosekana, vitu vikawa ni ovyo ovyo, ovyo ovyo. Haji mwanachuo ambaye ana akili kutoka pale UDSM. Angalia, akaanza kuokota makopo, akaanza kuokota makopo. Haji anaokota makopo, akakutana na mwandishi wa habari mmoja, chombo chake ni CNS, ambapo anatumia jina The Umbrella. Angalia, yule mtangazaji akawa anamhoji Haji. Haji katika interview ambayo ilikuwa inafanyika, ikaonekana Haji, watu wakaguswa na maisha ya Haji. Yule jamaa alitumia chombo chake cha habari kuhakikisha anafikisha habari njema kwa watu. Haji akamsaidia. Haji aliyekuwa anaokota makopo leo hii ni mtu mzuri. Haji aliyekuwa anaokota makopo leo hii amebadilika, amekuwa na maisha mazuri. Mungu anataka tutende mema. Barikiwe sana. Mungu anataka tutende mema. Watu wa Mungu, angalia, katika nafasi yote ambayo umeipata, hiyo nafasi itumie kutenda mema. Hiyo nafasi itumie kutenda mema. Kupitia huo ushuhuda nikaona hadi mama yake na Diamond ameguswa. Unanielewa vizuri? Akamwambia, mwanangu, nimeguswa na ushuhuda wako. Nenda pale dukani kwangu, chukua perfume na kuna kiasi cha pesa chukua. Mama yake na nani? Na Diamond ameguswa. Barikiwa sana. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Nancy. Natamka baraka, neema na kibali. Mungu ninakuomba umuinue Nancy, umtendee mema, umfanikishe, umtendee mambo makubwa, mambo ya baraka, umuongoze katika ushindi na mafanikio. Nancy, wewe ni mbarikiwa, utatembea katika baraka na ushindi. Neema iko juu yako, kibali kipo ndani yako. Hautashindwa bali utashinda. Hautakuwa chini bali utakuwa juu. Maisha yako ni ya baraka, utatembea katika baraka, utainuka tu, utafanikiwa tu, na maisha yako yatakuwa ni ya neema. Katika jina la Yesu Kristo nimekubariki. Amen. Barikiwe sana. Amen, amen. Barikiwe sana. Watu wa Mungu, angalia, leo nakufundisha kwa habari ya tenda wema, sawa? Kwenye somo linasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kuna jamaa mmoja nikamuona tena anaitwa Baba Chilaka. Angalia, nikaona siku moja anavusha watoto, ameacha kazi zake, sawa, anavusha watoto barabarani. Yani anavusha watoto barabarani, wanafunzi, ni bodaboda Baba Chilaka, lakini pia ni mtu mkubwa ambaye watu wengi tu wanamfahamu. Angalia, akaacha kazi zake akaamua kuwavusha watoto wadogo, wanafunzi. Ndivyo inavyotakiwa. Na unashangaa wengine mkioga mko mahali hapa, mtu amepata ajali, wewe uko busy unakula supu, unakunywa supu. Unamwangalia tu hivi. Mungu hapendi. Angalia, Mungu anataka tusaidiane. Mungu anataka tupendane. Jamani, upendo ndio jambo la maana. Nani asiyependa kupendwa? Mimi naambia hivi, kuna watu wengine mko mahali hapa, mwaka wa 3 haujaambiwa neno I love you. Unaisikia kama vile kichwani kama vile kuna vitu vinazunguka zunguka, sawa? Dadangu, usipoambia neno nakupenda, unasikia kama kuna vitu fulani vinazunguka zunguka huku. Na usipoambia neno nakupenda, upweke unaanza, sawa? Baada ya upweke kinachokuja ni upwi, upwi, upwi. Kumbe mnaelewa. Nyie ni hatari sana. Nyie ni hatari sana. Angalia, upweke unapozidi, kinachofuata ni upwi. Pwilu. Safi sana. Nyie ni watu wa maana kabisa. Nyie mshaanza kuelewa. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, mtu anapokosa kupendwa anakuwa ni mpweke. Neno I love you linamchangamsha mtu, sawa? Barikiwa sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Neno I love you linamchangamsha mtu. Neno nakupenda linamfanya mtu aweze kuwa na thamani. Lakini mtu akikosa kusikia neno I love you anakuwa ni mpweke. Upweke unaenda, kinachofuata upwili.
Unanielewa? Angalia, mwambie jirani yako nakupenda. Na wewe ukiambiwa nakupenda usiwaze huku chini, sawa? Usiwaze uvunguni, maana wengine hapa akili zenu hapa zimeshaendaga likizo muda mrefu sana. Angalia, ukiambiwa neno nakupenda usiwaze uvunguni. Na unapojua uvunguni, eh? Unapojua, eh? Safi sana, ubarikiwe sana. Amen, amen. Angalia, ukishaambiwa neno I love you, sawa eh? I love you, usiwaze kule choo bingo, sawa eh? Usiwaze choo bingo. Usiwaze choo bingo. Neno I love you, ninakupenda kama nakupenda, sawa eh? Masuala unabeti nakupenda afu unaweza kula choo bingo, achana hivyo vitu. Angalia, mwambie jirani yako nakupenda. Yesu akasema amri mpya nawapa ndio hii, amri kuu ndio hii, pendaneni ninyi kwa ninyi. Oh, basha njoo chukue. Amen. Jamani, kuna bahasha za maombi 12. Pita tu hapo chukua ukaandike maombi, alafu mimi nakuombea, sawa eh? Chukua, ziko nyingi leo nimeziandaa kwa ajili yenu. Hapa zimebaki mbili lakini ziko zingine. Ngoja nichukue hapa. Amen. Pita hapa uchukue, nimeandaa special hizi kwa ajili yenu. Mimi nawapenda jamani, na ninapenda kusikia habari njema kutoka kwenu. Mara nyingi wanakujaga hapa watu nawaombea na Mungu anawatendea. Barikiwe sana. Amen, amen. Na Mungu anawatendea. Kwa hiyo mimi nafurahia kusikia habari njema. Napenda kweli kweli. Yaani napenda, najisikia la. Watu wa Mungu, angalia, maandiko yanasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Amen. Barikiwe sana. Amen, amen. Utaandika maombi hapo utaniletea. Mimi kazi yangu ni kukuombea, wewe kazi yako ni kuamini, alafu Mungu kazi yake ni kujibu. Unaona majukumu yalivyogawanyika hivyo, eh? Mimi naomba, wewe unaamini, sawa? Mungu anajibu. Majukumu yamegawanyika. Wewe amini, andika. Mimi naomba, alafu Mungu anatenda, sawa eh? Amini tu, utaona mkono wa Bwana. Watu wa Mungu, angalia, maandiko yanasema jifunzeni kutenda mema. Tendeni mema bila kuzimia mioyo, sawa eh? Tenda wema bila kuzimia moyo. Angalia, tenda wema bila kuzimia moyo. Tenda wema bila kuzimia moyo. Mimi nawapenda watu ambao wanaowasaidia watu. Nawapenda watu ambao wanaowasaidia watu. Napenda sana. Napenda sana. Napenda sana. Nafurahi. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi. Jifunzeni kutenda mema. Kutenda mabaya ni uchawi. Na unapoweza kutenda mabaya, wewe unakuwa ni mchawi. Hautakiwi utende nini? Mabaya. Kuna watu leo hii wanafanya unyanyasaji wa kijinsia. Sawa? Na mimi nampenda Waziri Dorothy Gwajima anawanyosha kweli kweli. Mungu akubariki sana mama. Mungu akuinue. Mungu azidi kukuweka maisha marefu. Mungu azidi kukuinua, uzidi kuwanyosha watu wote ambao wapo kinyume, watu ambao wanavunja maadili, watu ambao ni wanyanyasaji wa kijinsia. Mungu azidi kukupa neema kubwa zaidi. Mungu azidi kukuongoza zaidi. Mama yangu Dorothy Gwajima, waziri. Angalia, watu wengine leo hii wanafanya mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Mimi kila siku nawaambia, hivi nakueje wewe mwanaume unaamua kulawiti? Mwanaume unaamua kulawiti, mwanaume unaamua kulawiti. Na ukishaona mwanaume analawiti, ujue kabisa mke wake huko ndani kila siku anashughulikiwa huko nyuma, sawa eh? Yaani kila siku ni huku nyuma. Yaani yeye huyu jamaa anakosea njia kila siku. Barikiwe sana, barikiwe sana. Yaani kila siku anakosea nini? Anakosea njia. Na mwanamke nisikilize, ukimwona mme wako anakulazimisha akuingilia kinyume na maumbile, kataa. Kama ni kwenye ndoa, ondoka. Hamjanielewa eh? Hamjanielewa? Dada, hujanielewa eh? Iko hivi, ukimwona mme wako anakulazimisha akuingilia huku kwenye pui, sawa eh? Huku huku, sawa eh? Huku sawa eh? Huku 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 kwenye pui, sawa. Ukiona anakulazimisha, kama ni kwenye ndoa, ondoka. Narudia tena, narudia tena. Yaani nyinyi mmeipenda wengi. Angalia, barikiwa sana mko, barikiwa sana. Barikiwa sana. Ukiona mme wako anakulazimisha akuingilia kinyume na maumbile, huku kwenye pui, sawa, ondoka. Ufanyeje? Ondoka. Ondoka. Kwa sababu kama anaweza kuingilia wewe, atashindwa kumwingilia mtoto wake ile mzee wa kiume? Atashindwa? Si anaweza. Wanaume wote wanaolazimisha wake zao kuingilia kwenye pui huku nyuma huku, sawa, mimi nakuombea ufe katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wewe ni mlawiti mkubwa kabisa. Wewe ni mtu mbaya kabisa. Angalia watu wa Mungu, angalia, Mungu anakataa mambo machafu machafu. Anakataa, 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 anakataa.
Mabaya. Eh? Mungu ni mwema, anapenda wema, anapenda utende mazuri, acha kutenda mabaya. Mimi niliwaambia hivi, ukimwona mwanaume ni shoga, ujue kuna mwanaume mwingine hajielewi, kwa sababu mwanamke hawezi kumwingilia mwanaume. Inawezekana kweli? Si unijibu, unajifanya uelewe. Inawezekana kweli? Angalia, haiwezekani. Lakini mwanaume ndio ana uwezo wa kumwingilia nani? Mwanaume mwingine. Alafu mwanaume yule akaona ni sawa kuwa kama demu, kuwa kama mwanamke, wakati ni mwanaume. Wanaume nisikilizeni kwa makini, hata mnaonitazama, angalia, iko hivi, ushoga utakiwi. Mwanaume, linda dudu lako, acha kutembeza mikongo ovyo ovyo. Angalia, linda dudu lako, linda dudu lako. Angalia, Mungu anachukizwa na mambo machafu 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 machafu. Wengine nikiongea bwana nishangaa, kwani hujui dudu? Eh? Kwani dudu ulijui? Eti ulijui? Eti ulijui dudu? Eh? Yaani sasa kwa sababu mimi ni mtumishi naongea ndio nashangaa. Kwani dudu ulijui? Eh? Ulijui? Na bado hapa naongea na watu wazima. Wewe dudu ulijui? Eti ulijui dudu? Dudu ulijui? Eh? Watu wa Mungu, angalia, iko hivi, mwanaume tuliza dudu lako. Eh? Unakuta leo hii mwanaume atulii na mwanamke huyo, barikiwe sana. Hatulii na mwanamke mmoja. Ni kutembeza mkonga tu, sawa eh? Yaani ni kutembeza mkonga kila siku. Nasikia huyu nishapitia huyu. Yaani fahamu mwanaume anajisikia yule demu nishapita naye. Eh? Ndio sifa sasa, ndio hivyo eh? Ndio sifa. Eti yule demu, yule maji mara moja yule, eh? Maji mara moja. Angalia jamani, kwa hivi hakunaga sifa katika uzinzi. Maandiko yanasema lakini mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Maandiko yanasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ni mambo gani ambayo Mungu anahitaji tufanye? Mungu anahitaji tuwe watakatifu. Maandiko yanasema hivi, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu, kwa kuwa imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Jamani, iko hivi, utakatifu ni tiketi yetu ya kwenda mbinguni. Utakatifu ndiyo tiketi yetu sisi wanadamu ya kwenda wapi? Mbinguni. Utakatifu, utakatifu. Mbinguni hauendi kwa sababu una hela nyingi, sawa eh? Mbinguni hauendi kwa sababu wewe ni maarufu sana. Mbinguni hauendi kwa sababu unanyanyua vyuma, una bode kubwa, sawa eh? Isipokuwa mbinguni, barikiwa sana. Amen. Isipokuwa mbinguni unaenda kwa sababu wewe ni mtakatifu. Maandiko yanasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu, kwa kuwa imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Angalia, iko hivi, iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Barikiwa sana, barikiwa sana, barikiwa sana. Amen, amen. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Wengine mko mahali hapa, wewe binti unayejiuza, mimi nakuombea Mungu akupe neema. Binti unajiuza kabisa, binti, binti, binti. Eh? Na wengine mnajiuza kwa sababu ya wrong company. Yaani una marafiki ambao wanakushawishi ujinga kila siku. Kwa sababu ya marafiki ambao uko nao wanakuambia ndugu yangu unatembea na mtaji, eh? Unatembea na mtaji. Unatembea na nini? Unatembea na mtaji, eh? Yaani umekalia biashara, eh? Rafiki zako wanakuambia umekalia nini? Biashara. Wanakuambia unatembea na duka. Unatembea na nini? Na duka. Kwa hiyo anakuambia panua pa. Si ndio hivyo eh? Ili biashara uingize wateja vizuri. Angalia, kwa sababu ya marafiki wabaya umeshauriwa vibaya. Marafiki ambao ni makahaba wanakuwa wameshoga. Unatembea na mtaji hapo hapo, umeubana kwenye mapaja, si ndio hivyo eh? Mtaji kabisa umeubana kwenye mapaja, unatembea nao mtaji, eh? Mtaji, mtaji. Eh? Na wewe naye sema ila kweli jamani, eh? Ila kweli, eh? Ila kweli, ila kweli. Unaamua kwenda kujiuza kabisa. Eh? Unaamua kwenda kujiuza. Eh? Hauna hela. Kwa hiyo unafanya hivyo eh? Haya bwana, Mungu anakuona. Barikiwa sana mkuu. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Jamani, kwa hivi hata kama ni pesa, usiuze utu wako. Usiuze utu wako. Angalia, mbona kuna mambo mengine ya kufanya. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Mbona kuna mambo mengine ya kufanya yatakayo kuingizia pesa? Kuna dada yangu mmoja anaitwa Nifa. Nifa Cosmetics. Dada yangu Nifa nakuombea sana. Huyu dada yangu Nifa, huyu Nifa, Nifa kama Nifa. Angalia, mimi nampenda, ni mwanamke anayepambana. Eh? Siku moja nikaona katika klipu zake anaambia dada yangu kabisa, wewe unajiuza.
Si uje hapa Nifa Cosmetics, eh? Ili uweze kufanya biashara. Angalia, mwanamke jifunze kwa dada moja anaitwa Nifa. Yeye ni mpambanaji, anapambana. Si ujifunze kwake, yeye amewezaje? Na wewe utashindwa kwa nini? Nifa ameweza, wewe utashindwa. Angalia, mwanamke jifunze kwa Nifa. Sawa? Nifa mwanamke mpambanaji, anapambana kweli kweli. Ana maduka mengi ya vipodozi, mara sio Kigamboni, hapa Dar es Salaam, mara Dodoma, Nifa Cosmetics. Angalia, jifunze kwa Nifa wewe mwanamke ili ufanikiwe. Usifanye biashara ya kujiuza. Acha kujiuza. Umenielewa? Acha kujiuza. Jifunze kwa Nifa. Mbona Nifa ameweza, wewe utashindwa? Eh? Nifa ameweza, wewe utashindwa? Eh? Tena nakwambia kabisa mimi najiuza kwa sababu huu ndo mtaji wangu. Eh? Ndo mtaji wako, si ndio hivyo eh? Mtaji wako, si ndio hivyo eh? Eh? Mtu anakuambia kabisa mimi hapa natembea na duka. Hili ni duka langu. Yaani huko huku umepageuza duka huku mbele huko, sawa? Umepageuza duka. Yaani wewe Mungu akuone. Jamani, motoni papo, sawa eh? Motoni papo. Acha kujiuza. Acha kujiuza. Unakuta leo mwanamke anabonyezwa bonyezwa tu, kabonyo bonyo bonyo bonyo. Yaani unabonyezwa bonyezwa kila siku, ni mibonyezo tu. Na ujue kuna wanaume ambao wana mikono migumu, sawa? Hasa ukibonyeza madini mbwi mbwi, bonyo bonyo bonyo. Kuna binti hapo umebonyezwa bonyezwa mpaka mwili na mashimo. Hey! Watu wa Mungu, angalia, utakatifu ndiyo mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Maandiko yanasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Isaya hii Isa. Okay, sawa, barikiwe sana. Isaya 1 pale 18. Maandiko yanasema hivi: haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Maandiko yanasema hivi, haya, njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Watu Mungu, angalia, hata kama umetenda dhambi, bado kuna nafasi ya kutubu mbele za Bwana na Mungu anakusamehe. Binti unayejiuza, rudi magotini leo, mwambie Mungu, Baba, ninaomba rehema, ninatubu dhambi na makosa, sirudii tena. Mungu bado anakuita utubu, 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 utubu. Wewe kijana ambaye unalawiti, unatembeza mikonga mpaka wanaume, sawa? Wewe kijana, rudi kwa Mungu, piga magoti, omba rehema, mwambie Baba, nilifanya kwa upumbavu, nilifanya kwa ujinga, Mungu naomba unisamehe. Angalia jamani, iko hivi, Mungu ni mtakatifu, anataka tuwe watakatifu. Utakatifu ndiyo tiketi yetu ya kwenda mbinguni. Basi utakatifu, utakatifu sio uchafu. Unakuta leo vijana wanavuta bangi kweli kweli, bangi ni bangue. Angalia, unakuta kijana anapiga misuba kweli kweli kama vile ana akili nzuri. Eh? Au unakuta mtu akiwa baa, unasikia, waiter leta kama tulivyo. Eh? Waiter leta kama tulivyo. Waiter leta kama tulivyo. Yaani wewe fahari yako ni kunywa pombe. Eh? Pombe. Alafu umedanganyika eti pombe sio dhambi. Nani amekwambia? Eh? Wanywaji wa pombe wote baada ya kunywa anaona watu wote ni kama wadogo zake mpaka baba yake mzazi. Eh? Yaani mtu akishapiga ile kalinya sawa, anamuona kila mtu ni mdogo wake. Alafu baada ya hapo matendo anayoyatenda sasa ndio ajabu. Jamani, angalia iko hivi, Mungu anakwazika na matendo. Wewe unayekunywa pombe, muombe Mungu sana akuondolee hiyo roho. Siku zote mtu ambaye ni mnywa pombe sawa, unywaji wa pombe unaambatana uzinzi. Yaani mnywaji wa pombe sawa, mlevi anaambatana na uzinzi, anapiga, yani huyu anatembeza vitu, anatembeza vitu. Yaani mnywaji wa pombe na uzinzi ni mapacha. Barikiwa sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Mnywaji wa pombe na uzinzi ni mapacha. Mimi nakwambia ukweli. Najua wengi hapa ni wanywaji, wengi hapa mnapiga piga, wengi hapa. Na hata ukuta kuna mtu mwingine anaongea lakini huku nyuma kuna double kick, sawa eh? Kuna kisungula. Yaani kuna mtu hawezi kufanya kazi huku nyuma kama kuna kisungula. Eh?
Huku nyuma kama hakuna double kick. Angalia, mwambie Mungu nisaidie, uniondolee hii roho ya pombe. Barikiwa sana baba. Mungu akubariki. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana. Mwambie Mungu niondolee hii roho ya pombe. Usione fahari kunywa pombe. Usione fahari kuwa mzinzi. Usione fahari. Usione fahari. Usione fahari. Usione fahari. Tena mtu anakuambia kabisa mimi napiga. Kuna jamaa mmoja mtandaoni yakawa anajisifu, anachukua bia, anachukua yale mapombe makali, anakunywa 6 kwa wakati mmoja. Anasema mimi ni hatari sana. Mimi ni hatari sana. Hakuna kama mimi. Leo hii mapafu yameshaharibika. Figo imeshafeli. Kichwani nywele zimenyofoka. Unaelewa mapombe hayo. Angalia, mwambie Mungu akuondolee hiyo roho. Mwambie Mungu akuondolee hiyo roho. Mwambie Mungu akuondolee hiyo roho. Na utakuja mahali hapa nikuombee. Na pia utachukua na bahasha hii uandike maombi hayo. Mimi naenda kuombea kile tu hapo leo. Hiyo roho sio nzuri hata kidogo. Sio nzuri hata kidogo. Siku zote mnywaji wa pombe, sawa? Mnywaji wa pombe. Kuna vitu ambavyo itakuwa ni majuto katika maisha yake. Mimi nakwambia ukweli, majuto lazima. Yaani majuto lazima. Siku zote mnywaji wa pombe, sawa? Mnywaji wa pombe. Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Neema huwaga inapungua ndani yake. Neema huwaga inapungua ndani yake. Neema. Baada ya kunywa kisha maliza, kinachofuata ni majuto. Wewe unajua kabisa ukinywaga, unajua kabisa, unaelewa. Unaelewa kwamba nikisha kunywa, nikisha maliza, baada ya hapo majuto. Unaelewa kabisa. Hiyo roho sio nzuri, sio nzuri. Mwambie Mungu niepushie. Mimi kuna mtu mmoja nikiwa naelekea kanisani siku moja, nikamkuta amelewa. Barikiwa sana. Akasema, baba mchungaji, naomba uniombee. Nimechoka kuwa mtumwa. Baba mchungaji, naomba uniombee. Nimechoka kuwa mtumwa. Anasema, baba mchungaji, natamani kuwa kama wewe. Maisha yangu ni pombe kila siku. Nimechoka. Nilijisikia ndani kuwa na mzigo wa kumwombea mtu yule. Afadhali yule ambaye anatamani kuacha na bado hajaacha. Narudia tena, afadhali yule ambaye anayetamani kuacha na bado hajaacha. Maana kwa kutamani kuacha utapokea neema ya kuacha moja kwa moja. Yesu anakubadilisha. Yesu anakubadilisha. Anakubadilisha. Siku moja nikapita mtandaoni nikakuta jamaa ameweka hapo ule mtungi wa shisha, sawa? Anavuta shisha. Yaani anaona kama ndio sifa. Shisha. Shisha. Kuna wengine mko mahali hapo mnavuta shisha. Mimi nikashangaa, unakuta binti kabisa anavuta sigara, Tena zingine ameweka hapo kwenye sikio, sawa? Anatembea na fegi ziko hapo kwenye sikio, binti kabisa, binti. Hey! Mungu akurehemu na Mungu akupe neema. Watu wa Mungu, angalia maandiko yanasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mungu ni mtakatifu, anatutaka tuwe watakatifu. Utakatifu ndio mapenzi ya Mungu. Binti, nakwambia kila siku, jitunze. Jitunze. Usiruhusu kila mmoja afunue funue dela lako, sawa? Usiruhusu, usiruhusu. Iko hivi, hata ukienda buchani, sawa? Nyama nzuri, sawa? Ni ile iliyofichwa fichwa. Au naongea uongo? Ile iliyofichwa fichwa, nyama nzuri. Binti sikia, jisitiri. Unakuta binti leo hii anavaa kinguo ambacho huku mbele huku, sawa? Mbulungutu umevimba, sawa? Huku mbele huku, sawa? Yaani tembea huku mbele pamevimba huku mbele huku. Na hata huoni ajabu. Yaani siku hizi nguo ambayo ni ya ndani, mabinti wanavaa ndio inakuwa ni ya nje. Leo hii dunia tuliofikia, unakuta binti amevaa kinguo fulani vishasha, imechonga na hapa mbele hapa, hapa mbele hapa. Imechonga na hapa mbele, hapa mbele hapa. Vitu viko wazi pa. Thamani yako iko wapi? Zamani, zamani, mwenye ni mtu wa zamani, naelewa vizuri. Zamani, wewe, unakuta kama ni kijana ukienda kumtongoza binti, sawa? Binti kukukubalia ni ndani ya miezi hiyo miwili. Leo hii unamtongoza asubuhi saa 4:30 ameshakukubalia. Saa 4:30 ameshakukubalia. Na wakati huo huo anaomba, baby kuna kodi ya nyumba, baby. Mama yangu anaumwa, baby kuna kijola kipya kimetoka. Lakini zamani zamani binti ulikuwa ukimtongoza hivi Kwanza anakatakata miti, sawa? Anakatakata miti. Leo unaongea naye lakini hakuangalia hata kwenye macho. Lakini leo hii unaongea na binti, Mama Kevi. Unaongea na binti anakodolea hivi macho. Anasubiri umalize akwambie mpango wake. Unaelewa? Anasubiri umalize akwambie nini? Akwambie mpango wake. Ai, haki ya Mungu, haki ya Mungu. Dunia hii Mungu tutusaidie kwa kweli. Mungu atusaidie. Tulikofikia, eh? Ndio utandawazi. Watu wa Mungu, angalia, maandiko yanasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Jifunzeni kutenda mema, acheni kutenda mabaya. Mema ndiyo asili ya Mungu. Mema ndiyo asili ya Mungu.